Chiwindili, mbona nakuona hapa wakati tuliagana unaenda Zinga kwenda kufanya kazi ambayo ingeweza kusaidia kijiji chetu kwa katika kwenye usalama mkubwa sana?
Ni kweli tuliagana kwamba nitaelekea Zinga na nilikuwa tayari nimeshajiandaa, lakini wakati nataka nitoke pale nyumbani ili nimfuate MK, ghafla nikaona ishara mbaya sana, na ndio maana nimerudi hapa.
Ni ishara gani hiyo?
Mzee Zube amebadilisha upepo, kwa maana Zubeda hawezi kumsaidia mamake kumtoa kwenye kifungo mpaka imwagike damu ya mjomba wake ambaye ni MK. Sasa hili swala limenichanganya sana, na ndio maana nipo hapa.
Mimi nishalijua hilo na nilihisi hautolijua.
Bwana Eli, ina maana hili jambo ulishalijua muda mrefu sana, lakini ukaamua kunificha. Ulikuwa una maana gani?
Chiwindili, sipo hapa kujibu maswali yako. Nina kazi nyingi sana zinanisubiri.
Bwana Eli, mbona unanikwepa? Au kuna jambo lipo nyuma panzia?
Chiwindili, sina majibu ya maswali yako. Ninaomba tu uondoke.
Kama kuna jambo nitalijua tu, maana naona unahusika.
Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, lakini unataka kunikosea. Yaani inamaanisha unakoenda sasa unataka kunitibua. Na nakuonya, ole wako uchunguzi kuhusu hili swala. Liache kabisa. Na ole wako kulichunguza.
Ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe asingekuwepo. Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe asingekuwepo. Kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu, kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu, oh, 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 oh.
Zubeda, samahani.
Bila samani.
Kuna kitu muhimu kweli nilikuwa nataka nikwambie. Sijui unaelekea wapi na huko unakoenda ni muhimu sana.
Ni kweli kuna umuhimu sana, na ninakoelekea ni hapo kwa Bwana Eli, ila usijali, nikirudi tutaongea.
Dada Besa, leo inaniuma sana. Imepita miezi 6 sasa sijamuona kaka. Afadhali hata nikiona maiti yake au kuona hata sura yake. Kiukweli sielewi chochote kuhusu kaka yangu, na amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Nakumbuka siku ya mwisho aliniambia anaenda kwenye shamba lake la nyanya, na kawaida yake huwa akiendaga anarudi saa 6, lakini siku ile saa 6 amefika, sijamwona kurejea. Ikanibidi nifunge safari kuelekea shambani kwake, lakini sikumkuta.
Nikajipa imani kuwa labda nitakutana naye njiani. Sijamuona. Nikasema labda nitamkuta nyumbani. Sikumkuta. Nikajua labda atarudi usiku, lakini sijamuona. Ikabidi nichukue hatua kwenda polisi kutoa taarifa. Ukaniambia watalifuatilia, lakini mpaka leo sielewi chochote.
Mdogo wangu Tausi, usihofu, Mungu yupo pamoja nasi. Na usifadhaike kwa kuwa kualiko hatujui kuko katika hali gani. Ni jambo tu la kumuomba Mungu. Basi unajua kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Tumuombe Mungu na atatusaidia.
Sawa dada, nashukuru kwa kunishauri, lakini naumia huwa akinijia ndotoni.
Usijali mdogo wangu, Mungu atatusaidia katika hili. Nyamaza, kunywa maji, twende zetu ndani.
Basi sawa, hamna shida. Ila kuwa makini na huko unakoenda, maana si unajijua mtu mwenyewe umetoka kuumwa juzi tu, wala hauko sawa.
Usijali kuhusu hilo, nitakuwa makini.
Basi sawa, safari njema.
Haya, na ubaki salama.
Haya.
Naye.
Betha, vipi? Tausi mbona analia? Ana tatizo gani?
Wewe yule achana naye. Yule mdogo wangu mwenzako namjua mimi mwenyewe. Vipi kimekuleta nini? Unajua kabisa mwenzako hapa hakupendi.
Sawa. Nimekuletea ile pesa ulioniomba jana usiku tuliokuwa pamoja.
Haya sawa, haraka.
Karibu.
Asante. Nimekuja kumuulizia Aisha. Umemkuta?
Aisha ndio nani? Mbona mimi simfahamu?
Sitaki maneno mengi. Nachomtaka ni Aisha. Sijali unamjua wala humjui, namhitaji Aisha.
Dada, nimeshakwambia Aisha mimi simfahamu. Na isitoshe hapa niko peke yangu. Sasa nisemaje ili unielewe? Aisha simfahamu.
Endelea kumficha. Ila jambo litalokuja mbele yako usije ukanitafuta.
Daepi, ulikuwa unaongea na nani? Na mbona mtu uliokuwa unaongea naye alikuwa ananiulizia mimi?
Kuna mdada fulani hivi amekuja hapa ndio anakuulizia wewe. Ila mimi nimemjibu wewe haupo.
Dada anafananaje?
Sio mrefu sana na wala hana mwili wa kutisha. Ila amevaa nguo nyeusi, gauni jeusi na juu amejifunga mtandio mweupe.
Nishamjua. Huyo mdogo wangu Nongile. Ile story niliyokuhadisia mtu mwenyewe ndio huyo. Yaani Daepi, nashukuru sana ulivyomwambia sipo. Na unijui kabisa. Yaani muone vile vile ana roho mbaya sana. Tena siku nyingine akija, fanya kama unijui kabisa. Usije kumwambia kama nipo hapa. Na usikute kashajua nipo hapa, ila tu alikuwa na kuenjoy.
Basi Sawa, nimekuelewa, ila amenitisha.
Ndo alivyo. Yaani hajawahi kubadilika hata siku moja. Unavyomwona ndo vile vile.
Haya mwaya, twende ndani.
Zubeda, najua unajiuliza maswali mengi sana kuhusu kupotea kwako, na pia unajiuliza maswali mengi zaidi kuto kumuona mama yako. Hujamuona kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba imepelekea kuamini kwamba amekufa. Na hayo maswali mengi ambayo ulikuwa unajiuliza, ulikuwa unakosa majibu, ikapelekea kufanya uchunguzi. Na uchunguzi ambao ulikuwa unaufanya, ulikuwa unataka kujua mpaka vitu ambavyo havikuhusu. Na baada ya kujua wabaya wako, wakaona bora wakufunge, yani wakufiche. Lakini bado hujachelewa. Kuna msaada hapa nitaufanya juu yako, lakini mjomba wako ndo mtu sahihi sana wa kuweza kukusaidia kwenye hili.
Sasa Bwana Eli, mjomba wangu anawezaje kunisaidia katika hili? Ingalia kuwa kwa sasa hana uganga wowote. Auoni kama utakuwa unanipa maswali mengi sana ya kujiuliza juu yako?
Na hivi ninavyoongea, zimebaki siku 2 tu za wewe kuwepo katika uso wa dunia. Yaani inamaanisha utatoweka kabisa,
Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada. Mgeni ukija uwe na nidhamu.
hautoonekana.
Hii inawezekanaje? Muda si mrefu umetoka kuniambia mjomba wangu ndo mtu ambaye anaweza kunisaidia katika hili. Na kwa nini hizo siku mbili zifike ingalia kuwa tunaweza tukaifanya hiyo tiba hata leo?
Na hivi ninavyosema kwamba umebakisha siku 2 tu za wewe kuwepo hapa duniani. Sasa basi, inatakiwa umwage damu ya mjomba wako ili upone wewe na mama yako.
Damu? Hivi ni masikio yangu au nasikia vibaya? Yaani una maana gani?
Ndiyo, yani kafara.
Siwezi kumtoa kafara mjomba wangu. Ninampenda.
Sawa, kama unampenda mjomba wako. Lakini ukimtoa mjomba wako kafara, utapona wewe na mama yako. Ila usipomtoa, utakufa wewe, mama yako, mpaka familia yako. Yaani mtakufa kama kuku mdondo.
Bwana Eli! Bwana Eli!
I Diesel song's melody soft. Yeah.
Nimezaliwa na nuru ya kuponya walio na majeraha, lakini sasa naishi kivulini, nikikimbia na maumivu ya roho. Watu waliniona mkombozi, sasa naonekana kama mzigo. Kila sauti ni kama upanga ukinichoma bila huruma. Nguvu zangu zinaisha, moyo wangu unadhoofika. Nilipigania wema, lakini giza lilinishinda.
Nisaidieni, nalia kimya, wapi wale niliowasaidia? Mzee mwenye tamaa.